Wewe ni mtu wa thamani kwenye huu ulimwengu. Haleluya. Wewe ni mtu wa maana kwenye hii dunia.
Amen.
Haijalishi dunia haioni leo umuhimu wako, kwa sababu dunia huwa inapenda matokeo.
Ndio. Ndio.
Ukiwa unaanza utaanza peke yako, lakini wakati tunakula tutakula wengi.
Ndio.
Haleluya. Hadi mtoto ni wa kwako akiwa tumboni, akishazaliwa ni wa jamhuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasema tu ni mtoto wangu, naweza nikamfanya chochote. Ukimnyanyasa kuna haki za kibinadamu. Haleluya. Ndio maana wewe usipomfunza atafunzwa na watu wa dunia, atafunzwa na ulimwengu, kwa sababu ulimwengu pia unahusika.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nitapita kwa watu wachache, tanzia kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 16 tanzia mstari wa 4. Samueli akafanya hayo aliyoyasema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji wakamlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Yaani kuna watu wakija nyumbani kwako lazima utetemeke.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wa mji wakatetemeka.
Ndio.
Baada ya kutetemeka wakamuuliza swali, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitakaseni.
Ndio.
Mungu anapenda mtu anayejitakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu siku zote anafanya kazi na watu wanaojitakasa.
Ndio.
Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele yangu. Hadi Samueli alipomwangalia Eliabu, alikuwa ni mtu mrefu, ni pande la mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu waangaliavyo, maana wanadamu utazama sura ya nje, bali Bwana huchunguza moyo. Unaweza ukamtazama hivi mtu hivi kwa nje hivi, unamwangalia, halo, unamtazama hivi mtu kwa nje, unamdharau.
Amen. Ndio.
Usimdharau mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndipo Yese akamuita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana akumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama. Kumbuka hawa vijana watatu wa mzee Yese walikuwa ni wanajeshi, tena makomando ambao walikuwa wanaambatana na Sauli. Bwana Yesu asifiwe, kwenda vitani, lakini Bwana hakuwachagua hao.
Amen. Ndio.
Naye Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote hawapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma mtu akamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Kwa jina la Yesu Kristo, kuna watu wasikae huko mpaka wamekuletea baraka zako kwa jina la Yesu, mpaka wakuletee mema yako, mpaka wakuletee vitu vyako, nasema kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen. Amina.
Hatua unaichukua kutoka mbali kuja hapa kwenye madhabahu ya utakaso, gharama yako sio ya bure.
Amina.
Na wewe ambaye hutoki mbali lakini moyo wako umefika hapa, hii siku ya leo ikawe ni siku yako kwa jina la Yesu. Mungu wa Eliya, yeye ambaye alijibu kwa moto, akawateketeze maadui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu Mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Halo, mtu ya zamani alikuwa ni makubwa. Mfano, Kristo Yesu alikuwa ni mtu mkubwa mwenye mishipa mingi ndani ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Ani mwili wake ulikuwa na mishipa mingi sana, na alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Sasa ni kibinadamu, mtoto wa Mariamu yule. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu ni mwanadamu 100%, pia ni Mungu 100%. Kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa, wakaamua kumbebesha ule msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Waliona hiyo haifai, wakachukua mijeredi. Ile mijeredi na ndoano. Kwa hiyo walikuwa wakipiga zile ndoano zinavuta ile mishipa ili damu itoke nyingi, afe haraka, lakini ilishindikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walijaribu mara nyingi kumchapa, kuvuta. Ukivuta ile mjeledi hivi unatoka na nyama na mishipa ile. Vuta hivi damu inatoka pia. Damu inaruka, lakini bado hakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtu cha kwanza aliyetembea mwendo mrefu. Mara nyingi alipenda kutembea kwa miguu, hakupenda kutumia kitu chochote. Na ndio maana siku hiyo anataka atumie punda, hadi Biblia ilitambua Hosana mwana wa Daudi aje kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi alitembea kwenda kutoka Nazareti kwenda Yerusalemu kwa miguu, na kila alipopita alikuwa anatenda mema.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ni kijana mwenye nguvu, kwa sababu yeye alikuwa ni fundi seremala sawa na kazi ya baba yake.
Amen.
Ndio maana sasa huyu sio yule seremala au huyu sio yule mwana wa seremala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokana na kazi yake, maana yake Kristo Yesu mwenyewe wengi walimdharau. Ngoja nikusomee sifa yake kwenye kitabu cha Isaya, tarudi huku kwa Daudi pia. Isaya 53 mstari wa kwanza, taanzia hapo. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yaani yeye anastawi sehemu yoyote. Halo, sehemu yoyote anastawi
Amen. Ndio.
kama mzizi katika nchi kavu.
Ndio.
Yeye ana umbo wala uzuri, hata tumwonapo tumtamani. Halo.
Amen.
Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, ana akimwona tu anajificha, ngoja apite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Humficha nyuso zao. Alizarauliwa wala hakuhesabiwa kuwa ni kitu. Halo.
Amen.
Kwa hiyo usimdharau mtu yoyote.
Ndio.
Wanamdharau Yesu, lakini leo sisi tunalitia jina la Yesu tunaokolewa. Tunalitia jina la Yesu tunaponywa. Tunalitia jina la Yesu tunafunguliwa. Tunalitia jina la Yesu tunainuliwa. Tunalitia jina la Yesu Kristo tunawekwa huru. Maana tumepewa jina lipitalo majina yote, yaani jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwamba imara. Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu Kristo alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana. Ndio maana kisoma Biblia vizuri anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maanake mbinguni, mbingu zinatambua kwamba wewe ni mzima, wewe sio mgonjwa, ila kwa sababu shetani ni mwongo, anakuwekea magonjwa, anakuwekea masikitiko, anakuwekea maradhi.
Amen.
Wewe sio mgonjwa kwa jina la Yesu. Wewe sio mgonjwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Yote Yesu aliyachukua pale msalabani, yote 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 alijitwika.
Amen.
Alipofika pale Kalvari akasema yote amekwisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Halo.
Acha kugeukia njia yako mwenyewe. Acha kugeukia njia yako mwenyewe. Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi, yaani mabaya yako, dhambi zako, uharibifu wako, kasoro ya kula zaka tu. Chote amechukua ameweka juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Halo? Alionewa lakini alinyenyekea. Alionewa akanyenyekea. Usimdharau mtu.
Amina.
Kuna mtu mwingine akampiga kofi, hapo akamwambia tajiri nani aliyekupiga? Mwingine alimtemea mate. Wengine wakamvua nguo mbele ya mama yako, mbele ya washirika wako, mbele ya watu wako, wanakuvua nguo alafu hawakuweki ndani, wanakutoa nje, wamekubebesha msalaba. Kafika sehemu moja, wamama wakampa maji, wakamwambia tunakulilia, tunakuombea. Akasema msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.